Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki al-Mumtaz fi al-Hiwarat al-Yawmiyya li ghairi an-natiqina bil Arabiyya. Tuko katika darsa nambari 3, ad-darsu thalith, somo la tatu, as-sakan, makazi. Al-hiwar, mazungumzo. Unzur, tazama, wastami, wa'id, wastami, nasikiliza, wa'id, na rejea. Ibrahim anasema ahlan wa sahlan fi hayyina ya Yusuf, karibu katika mtaa wetu ewe Yusuf. Yusuf anasema ahlan bika Ibrahim, nimekaribia ewe Ibrahim. Ibrahim anasema hayya na tajawwal haula alhayy, aya tuzunguke pembezoni mwa mtaa. Yusuf anasema albuyutu kathiratun, majumba ni mengi, walmazari'u wasia, na mashamba ni mapana. Ibrahim anasema kaifa bihayika ya Yusuf, na vipi mtaani kwako ya Yusuf? Yusuf anasema innahu saghirun walbuyutu fihi qalilatun, innahu hakika yake saghirun, mtaa mdogo, walbuyutu fihi qalilatun, na majumba ndani yake ni machache, walhayatu fihi basitatun, na maisha ndani yake ni ya kawaida. Ibrahim anasema kaifa bisukanihi, vipi wakazi wake? Yusuf anasema aktharu sukanihi shuyukh, wakazi wake wengi ni wazee. Wa amma shabab, ama vijana, fayaskununa fil madina, wanaishi mjini. Ibrahim anasema kaifa yakunu dhalika, vipi inakuwa hivyo? Yusuf anasema fursatul amali fihi nadira, kwa sababu fursa ya kazi ndani yake ni nadra. Kijijini huko kupata fursa ya kazi ni nadra. Ibrahim anasema ama fi hayina, ama katika mtaa wetu, fa fursatul amali mutawaffira, fursa ya amal ni nyingi, imekithiri, wal masani mutaaddida, na viwanda ni vingi. Yusuf anasema asif, ladayya maw'idun ma ahli alayya an arji'a al'an, nina ahadi ladayya maw'id ma ahli, yani nina ahadi pamoja na ahli yangu, alayya an arji'a al'an, ni juu yangu kurudi sasa hivi. Ibrahim anasema hasan, araka qariban insha Allah. Alqaryatu walmadina, kijijini na mjini. Anasema alhayatu fil qarya, maisha kijijini, takhtalif, yanatofautiana, anil hayati fil madina, kutokana na maisha ya mjini. Alqarya, kijijini ni mantiqatun saghiratun, ni sehemu ndogo tu, wa adadu sukaniha qalilun, na idadi ya wakazi wake ni chache, na idadi ya wakazi wake ni chache. Walmadinatu, na mjini, mantiqatun akbar minha, ni sehemu kubwa zaidi kuliko hiko kijijini. Yaskunu fiha adadun kabirun minan nas, wanaishi ndani yake idadi kubwa ya watu. Wahum, na wao, yashtaghiluna bi'amalihim, wanashughulika na kazi zao, lailan wa naharan, usiku na mchana. Takunu almadina, nakuwa mjini, markazan litijarati wathaqafa, ni kituo cha biashara na tamaduni. Najidu fiha, tunakuta ndani yake madaris, madarasa, vyuo, jamiati na vyuo vikuu, wa makatib na maofisi, wa mahalatin tijariyan haditha, na sehemu za biashara za kisasa. Kama najid fiha, kama vile tunavyokuta ndani yake anwaan, aina mbalimbali, min almuwasalat, katika vyombo vya usafiri, alati ambavyo kad tusabibu zihaman wa talawutha, huenda vikasababisha au huwa vinasababisha foreni, msongamano, wa talawutha, na mchafuko. Wa amma alqarya, ama kijijini, fafihi markazun liziraa, fahia, anasema fahia markazun liziraa, hicho ni kituo cha kilimo. Haithu, kiasi kwamba anna mu'dhama ahliha, sehemu kubwa ya watu zake, fallahun, ni wakulima. La najidu fiha, tukuti ndani yake, illa buyutan qalila, isipokuwa majumba machache, wa madaris saghira, na madrasa madogo, vyuo vidogo. Watakunu alaswaq, na yanakuwa masoko, fiha, ndani yake, taqlidia, ni ya kijadi. Yufadhil baadhi an-nas alhayata fi alqarya, wanapendelea baadhi ya watu maisha ya kijijini au kuishi kijijini, lianna hadi, kwa sababu kumetulia, walhawau fiha naqiyun, na hewa ndani yake ni safi. Insha Allah taala tuishie hapo. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.